Mwanadamu akikufanyia wema, dini ya kutaka umshukuru, na ukiacha kumshukuru basi Mungu anaikana hata shukurani yako kwake. Yani kuikana ni kuikataa. Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Appreciation mnasema, mtu akikufanyia zuri unamwambia shukran, ahsanta, na inahimizwa katika dini kuwa ni jambo zuri. Hivi wewe kwa akili yako ukikaa kufikiria ni neema ngapi alizotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala? Hata tukitaka kuzihisabu, yeye tayari kashatupa habari kuwa hamtoweza huo, hilo hamtoliweza. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hamwezi mkafikia kujua idadi yake. Kwa hiyo ikiwa kuna afaaye kushukuriwa zaidi ni Allah. Mwanadamu ukimshukuru hana chochote cha kukuongezea. Wewe mshukuru naye atakushukuru, lakini Allah ukimshukuru atakuongezea. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Kama Mungu yotuambia ni shukuruni kwa maslahi yenu nyinyi, hana chochote Mungu anachopata kwa sisi kumshukuru, haiongezi ufalme wake, na tukikufuru pia hatupunguzi ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Falhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunamshukuru Allah, tumefikia 1 billion na milioni 8, 1.8 billion Waislamu duniani. Kuna wanadamu milioni 5 duniani hawamjui Mungu. Sikwambii wale walioleta taharifu kwenye dini zao na waliokufuru na waliofanya shirki kwenye dini zilizojaa ulimwenguni za batil. Waliomwamini Mungu wamekuwa wao ni 1.8 billion. Ikiwa wanadamu duniani wote kwa ujumla ni bilioni 8. Wa qalilun min ibadi ash-shakur. Waweza ukajiuliza wewe, kwenye bilioni 8 Waislamu ni 1.8, na mimi na wewe tukawa ni moja katika hao. Ukizingatia hilo utasema alhamdulillah. Hata kama ulimi wako usema alhamdulillah, moyo wako utasema alhamdulillah. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye leo itakuwa ndio mada yetu. Lakini pia kabla ya hapo ni washukuru wenyeji wa eneo hili, wasimamizi wa msikiti huu kunipa nafasi hii siku hii ya leo, nafasi adhim kukalia kiti kinachokaliwa na maulama na mashekhe si mchezo. Mtu kama mimi nakalia kiti kinachokaliwa na Sheikh Salum Sabbah. Allahu akbar. Hii kwangu ni fursa adhim na ni historia. Mungu amhifadhi shekhe wetu. Nilipata kuonana naye mwaka jana, niliswali huu msikiti. Kwa bahati nimefika mwisho mwisho, alikuwa shamaliza darasa yake. Tukakutana nje pale, tukasuhubiana kwenye gari, mimi na yeye nafikiri na Sheikh Jamal, kwenda nyumbani kwake. Basi nilipata ule muda kidogo kukaa kwenye gari, tukawa tunazungumza. Nilimuona ni katika wale nawadir, yani watu kidogo leo wenye fikra nzito, wenye kupiga kelele leo ni wengi kama kina sisi, lakini wenye kuzungumza kwa hikma na uelewa na fikra ni wachache. Sheikh Salum Naweza kumuita mufakkir kulingana na ule muda mchache nilisuhubiana naye, nilimuona na vitu vingi sana na yuelewa vitu vingi sana. Kwa hakika nilifaidika na nilifurahi sana kuonana naye na kujuana naye, japo muda ulikuwa ni mchache. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala kapanga mwenyewe kuwa katika mwezi wa 9 tarehe 15 utakwenda kutoa muhadhara ukalie kiti ambacho anakalia Sheikh Salum Sabah. Kwa hiyo Mungu amjaze kheri yeye, awajaze kheri nyote, na nyote Mungu awajaze kheri kwa kunipa nafasi hii mimi kuzungumza mbele yenu watu wa mtaa huu. Mimi ndio nafaa kuwashukuru nyinyi zaidi,